Yaani kwa kifupi, Zuchu ndoa huna kwa bwana yule Diamond, wewe Rita ndoa huna, nyinyi wote tu viburudisho vyake. Kutokana siku zote muoaji hawezi kudensi huku mara huku mara huku, angeshafanya chaguo mna muda tu, na ingekuwa Diamond muoaji wa Zuchu, ina maana asingehangaika kuchepuka mpaka kwa Rita. Sijui umenielewa?
Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media popote pale ulipo? Ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na mama yetu. Ishu kubwa ni kuhusiana na Rita pamoja na Zuchu, msanii kutoka record label ya WCB Wasafi. Kuna vijembe fulani hivi wanapigiana. Rita ambaye ni mchepuko wa Diamond Platnumz naye hajakaa nyuma, anajibizana na Zuchu ambaye inasemekana hivi karibuni wataweza kufunga ndoa. Sasa inakuwaje kwaje? Tupo na mama yetu hapa, nalizungumziaje hili mchepuko wa Diamond Platnumz na mtu mtarajiwa ambaye anatakiwa kufunga naye ndoa, wanapigana vijembe mitandaoni, au si bwana? Mambo vipi?
Poa mambo.
Uko poa?
Yaani nyewe mnanichekesha ujue.
Nacheka nini sasa?
Yaani nacheka unavyoniambia mchepuko na mtu mtarajiwa. Jamani wote wachepuko, hamna mwenye ndoa yake pa.
Sasa Zuchu sasa anataka kufunga naye ndoa.
Mwenye ndoa hamna kaka. Ai bwana jamani, hiyo ndoa tokea iongelee mpaka nazeeka, kwani kitu gani?
Unazeeka?
Leo sikukuu zinapita tayari dabo dabo mbili. Maana kila siku ndoa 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 ndoa. Jamani, wao wanaji hawaongei, yani inaibuka uchumba upete, mara nguo umefunga ndoa show imeisha. Jamani, ndoa inaongeleka jamani kama kitu gani?
Kwani una muda gani toka ameanza kuongea kuhusiana na kufunga ndoa?
Muda tu, maana tokea hiyo habari ya kuoana muda tu. Afu kingine, sisi unajua watoto wa kike asilimia kubwa, yani akili zetu hazina akili tuseme, ufahamu wetu mdogo sana. Kipindi nyinyi mnamgombania huyo mwanaume ambaye hata mmoja hataolewa. Yaani nyinyi mwenzenu kakaa tu pembeni anawachola kwamba mnavyopata shida, mnavyopigana vijembe, mnavyopoteza muda wenu, sijui mmenielewa jamani, mnajichosha. Ila yote kwa yote, burudani kwa wote. Kutokana na kushaanza kuchangamka, ndio vizuri tumemaliza mwezi mtukufu, tunakutana na heka heka kama zenu pambe tu. Sisi waambia kazi yetu kuona burudani kama hizo. Lakini jamani, msianze kupigana mikelele, msianze kupigana vijembe, sijui mmenielewa. Yaani kwa kifupi, Zuchu ndoa huna kwa bwana yule Diamond, wewe Rita ndoa huna, nyinyi wote tu viburudisho vyake. Kutokana siku zote muoaji hawezi kudensi huku mara huku mara huku, angeshafanya chaguo mna muda tu, na ingekuwa Diamond muoaji wa Zuchu, ina maana asingehangaika kuchepuka mpaka kwa Rita. Sijui umenielewa? Kwa kifupi, huyu kaka yeye tu anajipooza akiwa na mabaya yake. Kwa hiyo jamani, habari ya kuchafuliana, oh mara unawashwa, hujui kutandika kitanda, unajikuna. Haya ndugu yangu Zuchu nilishaongea si mara 10 sio mara 15. Bifu lenu la mapenzi kaingizwa mpaka yule bi mkubwa. Alafu muda mwingine mimi kama mzazi niloenda leba na mtoto wa kike naongea naye hanielewi. Mimi kwenye ugomvi wake najitoa kabisa.
Unajitoa?
Tena najitoa nginja nginja, sitaki aibu kama hizi.
Mama tena unajitoa?
Maana mama pale kavaliwa kijora, mama anacheza, mwisho wa siku mama watu kapewa jina kitufe. Kweli jamani, watoto sio wanatudhalilisha. Mama watu tayari kashaingia naye kwenye skendo. Chango lake mwenyewe maskini ya Mungu, miezi 9 leo kaingia kwenye zama kama hiyo. Ndio maana mimi jamani nasemaga kila siku tuangalie mabinti zetu hawa. Mabinti jamani wanatuponza. Haya mama watu kitufe. Kaimba taarabu usichana wake mpaka anastaafu. Hakupewa jina zito kama hilo, kalipata au.
Sasa wewe ukiwa kama mama, wewe ukiwa kama mzazi, huwezi kumsaidia binti yako kama kuna mengine anajitokeza kwamba
Hatari. Mimi bwana kaka yangu, mimi mwezio nitamsaidia binti yangu endapo kuna mtu anamuonea na najua kabisa huyu anaonewa kimakosa. Kama mzazi lazima nitaingilia kati, lakini siwezi kumsaidia binti yangu ambao najua kabisa anapotea. Unaangalia na bwana mwenyewe muoaji yupo? Kama binti yangu ameolewa ndoa, yupo kwenye ndoa yake, mbwa mbwa anajipitisha, walai mimi nitajua jinsi gani ya kufanya kama mzazi. Yaani nita play part yangu kama mama. Lakini sasa pale mwanangu anachezewa. Huyo sijui mnamuita mchepuko anachezewa. Maana hamna mwenye ndoa. Wale wote michepuko.
Mwenye ndoa
Sasa hivi mchepuko amesema amemwacha Diamond.
babu, tutajuaje? Tutajuaje babangu? Mahusiano ni siri baina ya watu wawili. Yaani ambacho jui viumbe nyinyi baba zetu nyinyi ambao mmetuleta duniani mna hatari. Sijui umenielewa?
Sisi tuna hatari tena.
Ambacho mna hatari, ambacho hujui yule mwanaume ana akili nyingi sana, anawagonganisha vichwa. Sijui umenielewa? Baba yule akiwa kwa Rita, mama analegea, anaongea madhaifu yote ya Zuchu. Akitoka huko kwa Zuchu analegea, anaongea madhaifu yote ya Rita. Mwisho wa siku tena kila mtu anajiona yeye ndo konki master. Anaanza una nini wewe, sijui chupi, sijui na ukoko, sijui jamani. Hebu jamani taratibu jamani. Taratibu jamani, hebu angalieni na vichambo vyenu jamani. Huyo mwanaume ana akili mdao katulia kimya, nyinyi mnagombanishwa. Jamani, kwa kifupi kila mtu danga lako bwana wangu, bwana wako danga langu. Kwa nyinyi muishi hivyo.
Ni sahihi mwanamke kwa mwanamke kugombaniana mwanaume, wao wanapeana vichambo kisa mwanaume.
Yaani mimi ambacho ninachojua kwa mwanamke ambaye akili yake iko timamu, sasa hivi kaka hamna maisha ya kugombania mwanaume. Sijui umenielewa? Kwa sisi mishangazi, sisi sasa hivi maisha hayo ya kukaa tugombania wanaume hatuna. Maisha tuliokuwa nayo tunawaza pesa tu, tutafute familia zetu ziishi vipi ili uzeeni baadaye zije zitukumbuke au zitutunze vizuri. Ehe, tupambane watoto wetu wale vipi, baadaye wawe na maisha yao basi. Sio nikae mimi eti umri huu nianze kugombania mapenzi. We, mimi nimekuja jana duniani. Duniani nipo enzi ya enzi huko. Tokea maskari wanavaa kaptula. Kaka niombe lazi bwana. Kwa hiyo watoto wa sasa hivi wanajiendekeza wa 2000. Hao watu ukiangalia wa 2000 ndo anakaa anamgombania mtu mmoja, mtu mwenyewe hana moja wala 11. Jamani, kitu gani?
Sana hela.
Ila mbona masponsa hapo wengi kaka? Hivi vitoto vinalipa kabisa, bado vipo kwenye chati. Unatafuta mtu wako mzuri kabisa. Maisha yanaenda na heshima inakuwepo. Mwanaume ambaye anayekupenda siku zote hawezi kukuzalilisha, hawezi kukudharau, hawezi kukutajia madhaifu yako. Hata kama ni mchafu atakwambia mke wangu badilika kwa hivi. Umeona, mwanaume ambaye anayekupenda hawezi kutoka nje akatoka ndani akatoa siri za nje. Ina maana huyo mwanaume hakupendi kamwe. Sijui umenielewa? Mimi madhaifu yangu inabidi mume wangu ayabebe. Kama nina malazi yeye ndo apambane mimi nipone. Basi kama nina uchafu au kuna vitu mimi haviendi vizuri ndani, yeye ndo akunielekeza. Mke wangu bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sio atoke nje aniongelee kwa mchepuko. Na asilimia kubwa sio kwa mastaa. Hiyo tabia mpaka mtaani ipo. Mtu mbaba kabisa anaenda kutoa siri za mke wake nginja nginja. Sijui umenielewa? He, anatoa kwa mchepuko, anampa details zote mchepuko. Yaani full cassette.
Hivi kwa nini inakuwaga hivyo?
Mnazidiwa. Sijui umenielewa, mnazidiwa.
Au ndo mbinu
Mbinu gani mnazidiwa? Mkienda kule tena mtoto tena kavurugwa, baba mnachanganyikiwa. Una habari mimi mke wangu mwezio 6 kwa 6 maajabu zifuri. Naishi naye tu kimazoea kwa kuwa nimezaa naye. Yaani mimi simpendi yule ananing'ang'ania. Mwanamke hana kabisa ladha. Mwanamke siji hana hivi na hivi. Mwanamke havutii. Mama ukute mimi tena ndo maskini ya Mungu. Nani tena nani maskini tumbo la uzazi tena lishafutuka, shepu sina. Mwanaume ndo anapata tiketi ile ya kukuchambia. Haya ana maajabu bwana, hata mvuto kapoteza mvuto wote. Mwanamke hujui shepu ilipo, hujui sijui kiuno kilipo. We baba, kipindi unanichukua kwa mamangu nilikuwa chuchu konzi. Chuchu saa 6, mtoto namba 8, mtoto namba shepu ya kueleweka. Baba ushanizalisha watoto karibuni 6. Wewe unategemea hiyo shepu uliyochukua itakuwa kama hivyo? Alafu siku zote hamna mwanamke mbaya, kikubwa matunzo.
matunzo kumbe.
Matunzo, hamna mwanamke mbaya. Wewe mke wako tuseme sawa, mimi nina kitambi cha uzazi. Umenitafutia madawa huko sijui ya kualisha kufanyaje huko, kitambi kimeisha. Sinarudi kwenye mfumo.
Kumbe kuna madawa ya kualisha.
Yapo madawa ya kutoa kitambi nini. Umeona? Mimi ukinipe jamani, we kaka, kwenye dunia hii hamna kinachoshindikana. Mimi narudi shepu ile ile kama ulivyonitongoza mara ya kwanza. Sijui umenielewa? Lakini wewe ushanzalisha unaona wa nini bwana kachoka, ngoja nitafute wa kuendana nayo. Jamani, maisha hayapo hivyo. Mkeo ambaye umemkuta kwenye ujana wako ndo wa kudumu naye jamani. Mnaenda kwa vitoto vya 2000 tena, yakishapiga malazi mkeo wako wa ndani ndo anahangaika. Mimi sikuhudumi, utatafuta ndugu zako.
Iliwahi tokea labda ukagombana na mwanamke mwenzako kisa mwanaume?
Sikumbuki, labda nilivyokuwa mtoto.
Ulikuwa mtoto?
Labda nilivyokuwa mdogo, yani sijajitambua kama umri huu. Yani sikumbuki. Nianze
Lakini kama umri wa kina Zuchu na Rita hivi.
yani mimi itokee tuseme mume wangu ananichiti.
Yaani mimi nitaanza kudili na mwanaume. Ehe, kutokana na yule mwanamke katongozwa tu. Sijui umenielewa? Mimi nitaanza kudili na yule. Yaani haiwezekani eti kama Zuchu vile anadili na Rita alafu mume wake anamchekea. Ndio maana nakwambia watoto 2000 akili hawana. Sijui umenielewa? Pale anagonganisha vichwa tu. Akifika sama amekwambia tayari kwamba kodi ishalipwa. Kodi ishalipwa. Ina maana hawa bado wapo kwenye mahusiano. Sijui umenielewa? Na ndio maana nakwambiaje kaka yangu, maisha ni siri. Maisha usione mtu tu maisha anaenda, maisha ni siri. Inawezekana huyu dogo unaambiwa, nimekwambia kabisa Diamond Zuchu ampendi. Sijui umenielewa? Huyu tu katika harakati yake huku na huku, huyu msanii ndo kidogo lebo anainogesha, nikimtoa kongoja tu nimfariji huku, mimi mambo yangu yanaendelea. Jamani, hamna muuaji. Alafu kingine nakuja kwa wewe mamangu Khadija Kopa. Kashfa zitakukumba na watoto wadogo. Tunakuheshimu mama yetu, umefanya mziki kwa muda mrefu. Ombi langu kama mtoto wako king'ang'a, ninajulikana king'ang'anizi, hataki kusikia la msoezina wala la salatano. Jamani mamangu, tulia pembeni, hiyo vita cha watoto wadogo. Sisi itatuma sana kuona watoto wadogo watakavyoanza kukudharau na kukupa majina ya ajabu kwamba kitufe 1 2 3. Mama, huu umri wako uliokuwa nao sasa hivi tia uzu uswali. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, maana geji inapofika inabidi tufanye swala kwa nyingi, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Sijui umenielewa? Sasa mama anavyojiingiza kwenye mambo ya kitoto, huyo mtoto akiona vipeti vyake ya vijola ita watoto wenzie wajae wachambe wapige vijembe, mama kaa pembeni. Kwa kifupi, kamera sikumwilike kabisa. Sijui umenielewa? Lakini utakavyoingilia balaa mtoto wako mamangu, itaonekana mwitu mduu. Mwanao hajaolewa ndoa, mwanao naye anafanya burudani tu kwa wote. Sijui umenielewa? Huyo Rita anachezewa, mwanao anachezewa, hakuna mwenye ndoa hapa.
Sawa, sasa.